Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi na moja ya mdau ambao ameweza kuiposti video hii, video ambayo inamwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Shakibi wakiwa Zambia, wakiwa hoteli, wakiendelea kuenjoy maisha wakiwa Zambia. Sasa moja ya video hii imezungumziwa sana. Moja ya mdau huyu ambaye ni mwanaharakati wa mitandao amekuja na kuiposti moja ya video hii akasema kwamba mama haoni haya jamani, mama haoni haya huyu jamani, akaweka emoji za kucheka. Haya mambo awaachie kina Paula bana. Yaani mambo ambayo anayafanya kwenye video hii yanapaswa yafanywe na kina Paula mwana wa Kajala. Yeye umri wake na mambo ambayo anayafanya sio sahihi kabisa. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana baada ya mdau huyu kuweza kuposti video hiyo na kuandika moja ya caption hiyo. Zari the Boss Lady ameonekana, mimi ninavyomuona kwenye video hii, anaenjoy maisha akiwa zake Zambia. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa.
Chake kikubwa cha mapenzi kanjaza kanchota kanshika paba. Simu za usiku punguza, unahatarisha penzi langu moto kunguza, nishakusa.
Nafikiria umeweza kuitazama video hii ambayo wadau mbalimbali wanasema kwamba mambo kama haya yapaswa Zari the Boss Lady awaachie kina Paula Kajala, yani wenye umri wa miaka 20 na kurudi nyuma. Zari the Boss Lady umri umeenda miaka 42, sio swala dogo jamani, ni kweli age ago, lakini mambo ambayo anayafanya ni mambo ya kina Paula. Je, unaamini jambo ambalo amelifanya Zari the Boss Lady kwenye video hii ni kweli inaweza ikawa ni jambo ambalo inapaswa afanye Paula na yeye hapaswi kulifanya? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yuko sawa, lakini pete ya ndoa ilienda wapi? Pete ya ndoa ya Zarina ilikwenda wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba si bora huyo mbichi kabisa kuliko yule Mtanzania aliyechukua kibibi cha miaka 60 na hela hakina. Unaambiwa ni afadhali Zari akiwa na Shakibu kuliko yule kijana wa Kitanzania. Nadhani video hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mwamba tu mmoja hivi, kijana mdogo sana amemuoa bibi mtu mzima ana miaka 60 na pesa, unaambiwa bibi huyo hana. Lakini Zari the Boss Lady pesa ipo, miaka 42, hawajaachana umri mrefu, nadhani ni miaka 12 tu ambazo wameweza kuachana na Shakibi. Kwa hiyo unaambiwa afadhali ya huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaona Zuchu akishikwashikwa jana na Mondi, kwa hiyo imemkela na yeye ameona awajibu. Unaambiwa ameona Zuhura akishikwashikwa na Diamond Platnumz imemkela, ameona awajibu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema ya kwamba watu wanaishi maisha yao, ukiwa na pesa ndugu, hiyo mitazamo haipo kabisa. Angekuwa anamtaka huyo Diamond angesharudiana naye kitambo tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kweli kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba goja ni kujibu, pesa sio kila kitu. Kuna interview aliifanya akasema something kwamba money I can't not be everything. Kiufupi bado anamtamani Mondi, ila ndo hivyo tu, kinamsumbua. Kamkuta kijana wa Tandale hana habari naye. Unaambiwa Zarina bado anamkubali sana Diamond Platnumz. Unaambiwa pesa haiwezi kununua kila kitu, pesa haiwezi kufanya kila kitu. Kuna watu wana pesa na hawana furaha, na kuna wengine wana pesa lakini furaha haipo. Ni bora umalize matatizo kwa kuipata. Maliza kimoja kwanza, ipate pesa, afu mambo mengine yatafuata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tafuta pesa tu, hayo mambo hayana umri wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba geji utaitoa wewe, Akikosa haya au akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema Zari ana bonge la mwanaume hadi raha, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Zarina Zari the Boss Lady ana bonge la mwanaume. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema mshipa wa aibu hajazaliwa nao huyo jamani. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa tu ya kutosha. Unaambiwa mshipa wa aibu Zari the Boss Lady hajazaliwa nao na wala hajawahi kuwa nao. Wadau wanadai ya kwamba pesa huenda ikawa kila kitu. Hapana, pesa sio kila kitu. Pesa haiwezi ikanunua kila kitu. Kuna baadhi ya vitu inaweza ikavinunua, lakini pesa ni kitu muhimu sana katika maisha. Inapaswa tumalize tatizo la pesa, afu haya mambo mengine tutayashughulikia tukiwa na pesa. Lakini pesa hainunui kila kitu. Pesa hainunui furaha. Na wala pesa hainunui uhai. Kuna mambo ambayo pesa haiwezi ikayafanya, ila inapaswa tuwe na pesa ili tuweze kushughulikia mambo mengine. Mambo ya furaha yatakuja tu. Hebu jiulize, huna pesa, hauna furaha, hiyo ngoma itakuweje jamani? Afu mwingine ana pesa na hana furaha, ngoma yake itakuweje? Na inapaswa tutafute pesa. Mambo mengine, mambo ya furaha, mambo ya nini, amani, tutayatafuta tukiwa na pesa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.